Now there's quite an unfortunate situation happening in Kisii and Kilifi. Unajiuliza kama kuzeeka ni ya curse ama what is it? There's an investigation by BBC. It's a I investigation that kuna elderly attacks. Hawa wazee unasikia ati ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi, but in real sense wanataka their land.
Aha.
Did you see that story by BBC?
Yes, I did. I saw it, yeah.
Huwezi kuwa ati kamzee kamekaa hapo kamekwamilia shamba, unaangalia unakaa hivi ukaona akakufi.
Na akakufi. Guy, why am I laughing? Guy.
Huh?
Eh. Oh, Lord.
Tunywele tunakuwa tu white, na unajua kuna mahali nafikaga huwezi enda kinyozi, unaacha tu hizo nywele zikaukie tu hapo kwa kichwa.
Eh. But they why don't all people go for haircuts?
Unasemaga wacha nirudi nazo vile zilikuja. Sasa
But then it's very sad, by the way.
vijana wanakaa hivi wanapiga hesabu, na unajua Kisii hakuna land.
By the way, because it's a very small area. Yeah.
Very fertile, na kila mtu anataka kugusa pale kwa mto.
Eh. Yes.
So land vile zime wanikaa stripes.
Yes.
So wanaangalia kaka mzee na Kilifi hakafi haka.
Eh. Okay. Okay. Oh my.
Kamebaki kitu kamebaki nayo ni mafumbo na methali. Ha?
Where am I laughing?
Ni kuamuka, kujikuna, kukalia kwa kastul.
But it's so, so true.
Huyu lazima akuwe mchawi.
My God.
Everyone else is dying apart from this guy.
So that's us as mchawi.
Huyu lazima ni mchawi.
Oh my God.
But in essence, they want the land.
Yes. It's actually a land issue. I never thought of it like that.
Yes. Eh? One, hii ni prime property, kamzee kamekalia, kamekataa kugawia watu. Eh?
Hakakufi.
Badala ka focus na makao ya huko mbinguni, kame focus na hii iko hapa. It's quite unfortunate.
I saw, it's so, so sad. Why am I even laughing?
It's so.
Ah.